This is NTV.
Ahlan wasahlan marhaba, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za NTV Sasa. Na hii leo basi nitakuwa tunalikalia jamvi zima kuhusiana na hapo jana ambapo ilikuwa ni siku ya kuwatambua makahaba duniani. Huo ndio ukiwa mdahalo wetu ambao tutakuwa tunauangazia hii leo mpenzi mtazamaji, na vile vile studioni sitakuwa peke yangu, bali nitakuwa nao wageni ambao wanazidi tu kujiandaandaa ili kuweza kuzungumza nasi. Nitakuwa naungana naye Bwana Onesmus Musau, huu ni mshauri wa mipango ya HIV, na vile vile Bi Caroline Njoroge ni mratibu katika shirika la KESWA, na pia nitakuwa naye msimamizi wa mipango ambaye anajulikana kama Bwana Sami Muraya, na vile vile pia anashughulikia maswala yanayoambatana na kupaza sauti za kina mama na wasichana na pia kuangazia haki zao. Mtazamaji, katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza, je, una maoni yapi kuhusiana na hii biashara ya makahaba? Una maoni yapi kuhusiana na biashara ya ukahaba? Zungumza nami @NTV Kenya, ikiwa hashtag ni NTV Sasa, na vile vile usikose kufanya mtagusano nami pale katika mtandao wetu wa Twitter @MwakaFrida. Je, una maoni gani kuhusu biashara ya ukahaba? Ndilo swali ambalo tumekuuliza rasmi katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu basi mtazamaji, tuangazie yote yanayogonga vichwa vya habari, lakini kwanza kabisa tuangazie taarifa kuhusiana na hii biashara ya ukahaba ambao hapo jana tulikuwa tunawatambua makahaba duniani.
Je, kazi ni nini? Kamusi husema kazi ni njia ya mtu kujivumbulia riziki kwa kutumia ujuzi na nguvu zake awezavyo. Lakini kuna kazi ambazo kwa sababu moja au nyingine zinaibua utata mara kwa mara, sio tu hapa Kenya bali katika dunia nzima. Kazi ya ukahaba au kuuza mwili wasemavyo mitaani ni mojawapo ya zile zinazoibua utata, japo inatambuliwa kama ajira ya kale zaidi ya zote duniani. Kinacholeta utata zaidi katika kazi hii ya ukahaba ni hatari inayowakabili wahusika kiafya na hata kiusalama, kwani mara kwa mara wanadhulumiwa. Kazi hii haijapigwa marufuku kisheria hapa Kenya na wala haitajwi kuwa uhalifu, lakini wanayoitegemea kudhalilisha wengine au kuwatumia kingono ama kupata mapato haramu hutajwa kama wahalifu wa jinai. Lakini kubali usikubali, siku hii inatambuliwa katika kalenda ya dunia. Hii leo ni siku ya kuwatambua makahaba.
Woi, wenye tu wana watch tu saa hii, aki ningependa kuwaambia aki don't judge stigma nini, usijudge mtu juu hii ni kazi. Like venye wewe umejipata huko kwa ofisi, ndivyo pia mi nafurahia tu hapa kwa ground na hii sex work yangu ni kazi, jua hii ndo inanilipia bill nime.
Ninawatetea pia wapate nafasi ya kujua hiyo ni kazi. Juu ni kazi, juu inanilipia watoto wetu shule, inalipia mtoto wangu shule, but bado tunakuwaga na challenges. Mwanaume anaweza kuja anichukue akidhania atanichukua, aende anidhania ananipatia pesa zangu, saa zingine anakuwa ni mtu anataka kunitumia vibaya.
These sex workers are our sisters, they are our moms, they are our daughters. We should try as much as we can to decrease the stigma that we show them, this discrimination, because as I said, sex workers are any other, is a sex worker is entitled to the rights that a mama mboga is entitled to.
Haya basi mtazamaji, hiyo ndio taarifa ambayo tuliweza kuiangazia hapo jana, ikiwa ni siku ya kuwatambua makahaba. Na kama nilivyokujuza, studioni sitakuwa peke yangu, wageni wangu tayari washafika, na moja kwa moja nitakuwa naanza nawe Bwana Onesmus Musau. Umeweza kusikia pale wamesema, jamani, mtusihukumu sisi makahaba, wewe ukiwa ofisini, mimi pia napiga biashara yangu. Hii biashara ya ukahaba unaionaje?
Asante sana kwanza kwa kutukaribisha katika show leo, so tunashukuru. Na nafikiri ndio tuweze kujibu hilo swali, ni muhimu kwanza tuelewe kwa nini tunazungumzia masuala ya makahaba hapa nchini. Niseme vile umesema, kwa jina naitwa Onesmus, nafanya katika shirika la LVCT Health na tunapeana huduma za afya, sana huduma za HIV, ile tunaita Integrated HIV Services. Na katika huo mpangilio kunao wale tunaita drivers of the HIV epidemic. Na ukiangalia katika ile tunaita Biblia ambayo tunaweza kuita Biblia ambayo inaongoza zile HIV programs here in Kenya, ile tunaita Kenya AIDS Strategic Framework, imeweza kutambua sex workers kama baadhi ya vikundi ambazo ziko vulnerable ama ziko katika high risk ya kuambukizwa maambukizi ya HIV. Na ndivyo sababu mashirika kama vile LVCT Health na mengine tumeshikana ili tuwe tunaweza kupeana huduma za HIV kwa wale ambao katika ile setting ya kawaida hawangeweza kupata hizo huduma.
Naam.
Kurejelea kwa swali lako, kwa nini basi tunazungumzia sex workers na si wengine kwa siku kama ya leo? Ni vile umesema jana ilikuwa International Sex Workers Day, na tunaangalia maambukizi iko vipi katika hichi kikundi cha sex workers. Ukilinganisha kwa mfano, ukiangalia new HIV infections hapa nchini tunazungumzia kama 36,000 new HIV infections in the last one year. Now, tukisema hayo, ni ngapi katika hizi infections zimetoka kwa sex workers? Na ukiangalia ripoti ambazo ziko ni kwamba 15% ya hizi maambukizi mapya yanatoka kwa sex workers. Na hiyo ni maana moja kwa sababu tunaangazia masuala ya sex workers. Cha pili, ukiangalia HIV prevalence ama burden ya HIV katika sex workers ukilinganisha na watu wengine, utapata kwamba hapa Kenya tunazungumzia mambo ya 4.7%. Na sex workers ni mara kama sita juu ya hiyo, tunaongelea mambo ya 29%. Na kwa sababu hizi na nyinginezo, inakuwa basi ni muhimu kuwa na programs ambazo zinaangazia masuala ya afya, masuala ya HIV kwa sex workers.
Haya. Naam, shikilia tu hapo Bwana Onesmus, naona umewatetea sana na tutakuwa pia tunaangazia hilo swala la afya kwao ili tuweze kujua je, wamepata afya ama hawajapata, kwa sababu ni kipengee ambacho pia kiko katika katiba. Lakini mtazamaji, niruhusu nimkaribishe Bwana Sami Moraya. Moraya, tumekusikia sana, umekuwa ukipaza sauti kuhusiana na maswala ya wanawake na wasichana na pia haki. Tukirejelea sasa makahaba, je, haki wanayo ama hawana?
Kila mtu ama kila mwananchi ana haki. Na kabla nizungumzie haki zao, kwanza nikukosoe kwa sababu ile taarifa ambayo nilikuwa nasikia wale kina dada wakizungumzia swala la stigma, na kosa moja ambalo tunafanya sisi kama wanahabari ni kutojua ni vipi tunawatambulisha hawa watu. Si makahaba, si prostitutes anymore. Ni watu ambao wako kwa biashara ya ngono, na kwa sasa ni biashara ambayo imekithiri sana, na sasa hatuzungumzii kina dada peke yao, kuna pia vijana, wanaume wapo, na imebadilika kwa idadi kubwa sana.
Wanaume wapo.
Kwa hivyo tuanze na kusema ni biashara ya ngono. Biashara ya ngono yenyewe ni biashara ambayo imekuwa kuanzia ile miaka ya jadi na jadi, na najua kwa taarifa yenyewe umesikia, ni ajira ya kwanza tuliyoisikia hapa duniani ambayo tunaijua.
Biashara ya ngono.
Kwa hivyo ni kitu ambacho tunakijua.
Naam.
Mara nyingi sisi huwa tunakashifu biashara hii kwa sababu tunasema sisi kama Wakenya sisi ni wapenda dini, sisi ni watu ambao ni watu wa dini. Lakini uliza swali,
Uliza.
hawa watu ama hawa watu ambao wako kwenye biashara hii, wateja wao ni kina nani? Kwa sababu mimi leo nikifungua kibanda, nije nifungue kibanda changu hapa, niweke bidhaa zangu hapa, nikose mteja, hiyo biashara itaendelea kweli?
Lakini sasa hii biashara imekuwa toka zama, lakini wateja bado wako.
Imekuwa wateja wapo, hawaishi.
Wateja ni kina Sami na Onesmus.
Ya, ni hivyo, ni hivyo, na ndio kwa maana nasema tuache kuwakashifu, kwa sababu kuna masuala ambayo Onesmus ameyazungumzia na kuna swali ambalo umeniuliza kama wana haki, wana haki kama kila binadamu mwingine, na ndio utapata hata ukiangalia wakati serikali inafanya mipango yake, haswa ukiangazia masuala ya afya, utasikia wakizungumzia key population, na hawa wauza ngono wanaanguka katika sekta hiyo ya key population.
Naam.
Ni wale watu ambao wako na chances kubwa za kupata magonjwa. Lakini pia ukiangalia utafiti ambao unafanyika wa kiafya, mara nyingi wao ndio wanaanziwa. Ikija ni upande wa ARVs, ikija ni mambo ya kama sahi kuna tulikuwa tunazungumzia PrEP, before PrEP ilikuwa ni pre-exposure prophylaxis, ile ukifanya mapenzi bila mpira ama mpira utoboke kimakosa unaenda unapata. Sasa kuna nyingine ambayo inaitwa PEP, pre sasa exposure, unakunywa kabla ya kujiingiza katika swala la kimapenzi, Ili kujikinga kimwili. Unapata kwamba wale watu ambao wanahusika sana ni hawa key population, kwa sababu wanajua wako na chances kubwa sana za wao kupata hayo magonjwa, kupata ama kuwa affected na magonjwa mengi, na ndio kwa maana unapata wakati mwingi wao wanajichunga sana. Najua Onesmus amezungumzia takwimu na akasema kwamba asilimia kubwa ya hawa watu ambao wako kwa biashara ya ngono wako katika hatari ya kupata magonjwa haya, lakini pia Onesmus, ni vizuri pia uzungumzie kwamba wao ndio wanajikinga zaidi kuliko sisi ambao tunasema hatuko kwenye biashara hiyo.
Tutakuwa hatuko kwenye biashara, kwa tunaangalia hizo takwimu baadaye, lakini kuna jambo fulani ambao Sami umegusia, umesema kwamba hii biashara imekuwa na hii biashara vile kunavyoenda bado itakuwa,
Kweli.
Haiendi mahali.
haiendi mahali, tutaiacha hapa hapa. Lakini kama ningekuuliza swali, hii biashara imeweza vipi kustahimili basi majaribu yote ya ulimwengu? Korona imekuwa, kumekuwa na mambo mengine, lakini bado biashara haifi, inazidi kustahimili. Kivipi?
Inaweza kustahimili kwa sababu kama nilivyosema, ukianza biashara na ukose wateja, kawaida hautaendelea na biashara hiyo. Wateja ni kina nani? Wateja ni sisi haswa. Ukiangalia idadi kubwa ya wale watu ambao ni wateja wa wauza ngono, utapata ni wengi ni wale ambao wako kwenye ndoa. Unapata kwamba mtu akiangalia kwenye ndoa yake kuna vitu ambavyo pengine anaona either bibi yake ama bwana yake hamtimizii, ama kuna vitu ambavyo anaweza akataka kufanyiwa ambavyo yule mpenzi wake anaogopa kumwambia. Unapata ama kuna zile shida tu za kinyumbani, watu wanazozana, watu hawasikizani. Unapata kwamba wateja wakubwa, na ni upande wote, kwa sababu sasa hivi tuna wauza ngono waume na pia tuna wauza ngono kina mama.
Wanawake.
Unapata sasa kwamba ni wale watu ambao ni idadi kubwa ambao wanaenda kuchukua huduma zao ni watu ambao wako katika ndoa. Pili, na sasa pia nataka tuzungumzie swala lingine, kwa sababu hii biashara ya ngono, unajua umezungumzia kama biashara ya first, umeanza na ukahaba, lakini mimi nikakuleta kwa biashara ya ngono.
Hapo hapo ni sawa, tumekuja katika biashara ya ngono, hatujakataa.
Nikakuleta kwa biashara, na kuna sababu nilikuwa nakuleta hapo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hakuna mapenzi saa hii bila kubadilishana kitu, na sio tu kwenye wauza ngono.
Naam.
Unajua hii imeenda level nyingine. Kama ni mimi na wewe tuna mapenzi leo, tuki exchange numbers, kesho ushaanza kuniambia gesi yako imeisha nyumbani, sijui rent yako unataka kufukuzwa kwa nyumba, landlord anakuandama, sijui nywele zako zimfanya nini, kucha unataka kwenda kutengeza. Hiyo pia ni biashara ya ngono, tuambiane ukweli. Ni vile tu haijawekwa tu halali, mtu ajitangazi kusema, lakini mimi nasema afadhali wale ambao wamejitangaza, kwa sababu unajua ukienda pale kuna vile ambavyo unajikinga.
Sawi, lakini sasa inakuwaje biashara ya ngono? Sasa hata umeleta mada tofauti lakini ni nzuri. Inakuwaje biashara ya ngono? Kwa sababu sawa, mapenzi ni kusaidiana na labda kusaidiana pia ni katika mahitaji. Onesmus, nimeona sana ukitingisha kichwa. Sijui kama unakubaliana na Bwana Sami. Anasema pia haya mapenzi ya kawaida ya siku hizi yamegeuka kuwa biashara ya ngono. Je, ni ukweli ama la?
Nikijibu, kwanza nakubaliana katika lugha ile ambayo tunatumia leo, tutumie biashara ya ngono ili pia sisi tusiwe tukawa tuna unyanyapaa katika hicho kikundi.
Kabisa.
Nakubaliana kwamba akisema ukiweka soko pale ikikosa wateja kesho utafunga.
Naam.
Hiyo ni kweli kabisa. Na kama hujafunga basi inaonyesha kwamba kuna biashara yako ina wateja.
Biashara inaendelea vizuri.
Na sababu ya hiyo ndio biashara inaendelea. Unapata kila siku ukienda kupeana huduma za afya utapata wengine wapya wamekuja, utapata wengine wale wa kitambo pia wapo. Naam.
Tutakuwa tunaungana na Caroline Njoroge baadaye. Huyu ni mratibu katika shirika la KESWA. Naona yeye sasa ndo kuna majibu mengi ambayo atatupatia tujue hawa ambao wanafanya hii biashara, je, biashara imekuwa nzuri ama imeenda vibaya? Lakini nikirudi kwako Bwana Onesmus, ulikuwa umegusia maswala ya afya, na katika kipengee cha 43 katika katiba ya Kenya tunaona kwamba ni sharti wanaofanya biashara ya ngono waweze kupata matibabu ya afya.
Naam.
Imekuwa iko sawa ama imekuwa kidogo na changamoto? Kuna wakati ambapo hizi dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi pia zilikuwa hazipo. Sasa imekuwaje katika maisha yao?
Asante sana kwa hilo swali. Niseme kwamba wakati tunazungumzia masuala ya HIV ni muhimu tuweze kuelewa, hatuzungumzii tu sex workers peke yao.
Naam.
Wao tu ni baadhi ya vikundi zinginezo ambazo Wizara ya Afya chini ya NASCOP Wameonelea kama zile vikundi tunaweza kuziita vulnerable groups ama key population vile ameita, na wizara imeweka mpangilio ya kuweza kupeana hizo huduma za afya kwa haya makundi. Sex workers tu ni mmoja yao, na sababu nilikuwa nimeguzia tu kidogo ni sababu ya zile numbers ambazo tunaona. Tukiangalia mambo ya new HIV infections, tunaona infections mingi zikitoka katika hizi vikundi ambazo tunaita key population. Tukiangazia HIV burden ama HIV prevalence, tunaona pia katika haya makundi prevalence iko juu ukilinganisha na wale wengine. Ukiangalia masuala kama vile violence, jinsi wanakuwa violated, ukiangalia hizo numbers pia unaona kwamba namba zao ziko juu ukilinganisha na haya makundi mengine. Na kuna sababu ambazo wanajipata katika hiyo hali. Sam ameongelelea kidogo, na nikirudi ili kujibu swali yako kuhusu vile kupeana huduma ya afya kwa hiki kikundi imeendelea. Katika Kenya it is estimated that tuko na about 200,000 sex workers. Na ukiangalia katika report za NASCOP inaonyesha kwamba more than 200,000 sex workers wako katika miradi ya HIV ama HIV programs. Wameweza kuwa enrolled na wako linked to peer educators, na kupitia hapo basi wanaweza kupata huduma za afya. Ukiangalia shirika kama letu, mojawapo ya zile zinapeana huduma, tuko na kliniki speciali za sex workers za kuweza kuingia, unapata huduma za HIV, za reproductive health, za sexual health. Ukiingia katika hiyo unapata pia wale watu wako huko ndani wameweza kusomeshwa na mafunzo ambao yametengenezwa pia na NASCOP yako katika kunazo hizo curriculums ambazo zinatusaidia kuweza kuelewa kupeana huduma kwa njia ambayo inakubalika kwa sex workers.
Naam. Naam.
Na kwa sentensi tu moja niseme kwamba huu mradi umekuwa successful in terms of providing access to HIV services and also in terms of achieving the HIV targets. Ukiangalia zile tunaita the UNAIDS HIV targets kama the first 90, utaangalia uone kwamba sex workers pia, baadhi ya sex workers wameweza kupatikana kwamba wako na HIV kama watu wengine pia, na wanaweza kuingia katika matibabu, wanaweza kupata ARV kama watu wengine, na wanaweza kuwa virally suppressed.
Kwa hivyo Bwana Onesmus, unasema kwamba matibabu yapo shwari, lakini tunaona kwamba idadi ya wale ambao wameambukizwa virusi vya ukimwi bado inazidi kuongezeka. Je, ni kwamba wao hawaendi kupimwa ama itakuwaje? Itakuwa tunarudi kwako, lakini kumbuka mtazamaji, katika mtandao wa kijamii nilikuwa nimekuuliza swali, una maoni yapi kuhusiana na hii biashara ukahaba? Na hapa kuna dada fulani ama ni jamaa fulani kunradhi, anasema mimi nakubaliana na Sami kabisa. Anasema heri hawa makahaba kuliko watu ambao wanasaka masponsa ili bills zao ziweze kulipwa. Mwingine anajulikana kama Peter anasema mimi na Sami moja kwa moja. Duniani sisi wote ni makahaba, hata kanisani makahaba pia wamo. Sami, naona uko na wafuasi katika mitandao yetu ya kijamii. Na mwingine anasema kwamba hatulipi ushuru, kwa hivyo ni biashara nzuri.
Nataka kwanza tuzungumzie hilo swala la ushuru,
Tuelekee hapo.
kwa sababu jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia viongozi wetu ni kwamba hii ni biashara ambayo kwa sasa tunajua inaendelea na tumesikia sio kuna ukiangalia katika sheria za Kenya ndiyo sio halali, lakini ukiangalia zile sheria ambazo zinaikumba unapata kwamba ukipatikana ukiuza mwili ama katika biashara ya ngono unachukuliwa, unastakiwa na misdemeanor. Kwa hivyo ni kosa dogo, si kosa kubwa. Kwa hivyo viongozi wetu wanafaa waangalie vile ambavyo wanaweza wakahalalisha biashara hii, na sababu yangu ya kusema hivyo nitakupa mfano wa nchi kama Ujerumani ambayo ilihalalisha biashara ya ngono katika mwaka wa 2002, na kutoka mwaka uliopita serikali ya Ujerumani ilitengeneza takriban bilioni 16.3 kutoka kwa biashara ya ngono peke yake. Hesabu hiyo pesa, kama ni pesa ambayo ingekuwa inaingia katika treasury yetu hapa Kenya, inaweza ikatusaidia vipi kama nchi?
Kwa hivyo unataka wakate ushuru?
Mimi nasema halalisha hii biashara.
Naam.
Once ukihalalisha, wacha walipe ushuru, hakikisha kwamba wanaenda hospitalini, wanaangaliwa, wako na vyeti ambavyo ni vya afya, wanaangaliwa magonjwa yote, wanaangaliwa kila kitu, na kidogo utapata kwamba watakuwa wanasaidia uchumi, kwa sababu hii mambo ya kushinda ukiwapiga kila siku unawashika, kesho asubuhi unawapeleka kwa station ya polisi, wanaachiliwa, unawadhulumu bure, biashara yenyewe inaendelea. Na hata ukiangalia kuna nchi kama Indonesia ambayo sasa hivi utalii wao, wanapozungumzia utalii wao, jambo la kwanza pale juu wanaokipa kipaumbele ni red light district ya kule kwao, kwa sababu wanaangalia, wanaona ni biashara ambayo inaendelea, inaleta watalii. Hata hapa kwetu tunajua si mandhari ya pwani tu, wakati tunaona watalii wakija pale pwani, kuna vitu vingine pia wanavifuata. Wanaume, vibibi, wazee unawapata pale na mabikini yao na mabeach boy. Ndio sababu unapata pale ukienda pwani unapata kila watu wanazungumza lugha karibu 5 6. Nazungumza Kijerumani, nazungumza Kifaransa, nazungumza Kiitaliano, unajua. Na sababu ya kufanya hivyo ni ili kujikimu kimaisha. Hiyo hapo ndio pengine naona naweza nikaegemea nipate chakula cha kuwalisha watoto wangu ama kuboresha maisha yangu.
Sami, umekuwa sana ukitangamana na hawa kina mama pamoja na pia wasichana wadogo, na umeweza kusikia mahitaji yao. Kukosa ajira labda ni jambo moja ambalo limechangia hii biashara kuwepo.
Kukosa ajira ni moja ya sababu. Kuna kukosa ajira, tuna sisi wanaume kuwatia mimba wasichana kisha tunatoroka, unaacha msichana mdogo na mtoto mdogo ambaye hajui vile atamlea, hajui ni vipi atamsomesha, na unapata pengine yule msichana alipopata mimba alikuwa shuleni, kwa hivyo hajaweza kumaliza shule yake, hawezi akasema kwamba ako na skills za kufanya kitu chochote. So unapata kwamba biashara ya kwanza anayoifikiria ni hii, na ni biashara ya rahisi kwa sababu tuseme ukweli, haina pesa ya kuanzishia, ni wewe tu mwenyewe. Na unapata kwamba wengi wanaingia katika biashara hiyo kwa sababu ni rahisi kuingia. Kuna wengine pengine unapata pia kama nilivyozungumzia masuala ya ndoa, pengine umeingia kwenye ndoa, mume wako ama mke wako amekwambia usichukue kazi, pengine ataweza kukushughulikia maisha yako ama mahitaji yako yote, lakini unapata maisha yanavyoendelea, mambo yanaanza kuwa magumu, pengine mnaachana, unapata by the time mje muachane, huna mahali pa kwenda tena. Huna kazi, ulikuwa unamtegemea yule mtu ndio ashughulikie mahitaji yako, sasa hayupo, uko peke yako, utaenda wapi? Na najua kuna watu ambao watakuja pengine waseme kwamba kuna biashara zingine ama kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya, lakini ukimsukuma mtu kwa kona, ukimsukuma mtu mpaka mwisho, lazima atafute namna.
Naam.
Lazima, kwa sababu mtu atakwambia afadhali nifanye hivi badala ya kwenda kuiba, unajua, ama afadhali nifanye hivi.
Lakini si pia hapo unaiba waume wa watu, kwa sababu labda ni mwanamke ameolewa, anamngojea mume wake afike nyumbani, mme hafiki.
Sasa nimekuibia vipi?
Si umeiba kwa sababu sasa ameenda kumshughulisha.
Umejileta mwenyewe.
Hapana, hapa tunaiba nyoyo za watu. Sijui kama unakubaliana na Sami Onesmus.
Kwa upande wangu, upande wa kuhalalisha, kutohalalisha, kwa leo nawachia Sam azungumzie hayo.
Maoni yako ni yapi?
Lakini jambo moja ambao nitazungumzia hapa kwa kipana, kuna ule ambao tunaita unyanyapaa, ambao ndio kidogo ukisikiza mjadala vile unaenda, mnaelekea pale, na singependa tuelekee pale kwa sababu ni sababu ya mambo ya stigma and discrimination.
Naam.
Unapata saa zingine pia ni ngumu hiki kikundi kuweza kuaccess huduma ambazo wanafaa kupata kama wananchi wengine.
Na nilikuwa naelekea hapo.
Na ukinikubalia nieleze makundi ambayo yana unyanyapaa zaidi, wale wanaelekeza kwa sex workers zaidi.
Endelea.
Na nikisema hayo ni muhimu uelewe kwamba kuna wale sex workers ambao tumefundisha ambao wanatusaidia pia kupeana huduma za afya. Ukiangalia kazi ya kupeana kama condoms kwa sex workers wengine, sio mradi inapeana directly. Kuna sex workers ambao wanakuja, wanachukua condoms, wanapelekea wenzao. Wakienda kwa njia, wakipatana na polisi, wanashikwa. Wanaambiwa nyinyi mnafanya hii kazi. Na hiyo siku labda alitoka tu kwenda kusaidia wenzake. Wewe umeenda kama Good Samaritan, umejitolea, umepata mashida. Na hiyo siku wenzako hawatapata condom. Nini itafanyika? Basi maambukizi ya HIV yataendelea kuzidi.
Yatazidi.
Tukija kwa katika Wizara ya Afya, huduma hizi zinapeanwa na doctors, zinapeanwa na nurses, zinapeanwa na clinical officers, na wao pia ni muhimu nikija kama sex worker waweze kuniangalia kama binadamu, kama Mkenya mwingine, na waweze kunipatia huduma za HIV ama huduma za afya. Usipofanya hivyo, wakati nimekuja leo na sababu nina wateja wengi, basi nitakuja nikwambie leo basi nina ugonjwa nimepata. Kesho nikuje pia nikwambie ai, nilipatwa na nyingine. Sasa ukiniangalia na macho nyingine, basi kesho sitarudi. Na nikikosa kurudi, ile ugonjwa nitazidi kusambaza, na nikisambaza nitasambazia ndugu yako, nitasambazia watoto wako ama wengine katika jamii. Na ndio tunasema masuala ya stigma and discrimination, unyanyapaa, tuweze kuangalia vile tunaweza kupunguza ili hiki kikundi cha sex workers kiweze kuendelea kupata huduma za afya kama vile watu wengine wanapata.
Nilikuwa nataka kuzungumzia swali ulilomuuliza ambalo hakutaka kujibu. Umezungumzia mambo ya kuiba mioyo. Wewe ukienda pale, unaenda shughuli, umalize, uondoke, uende zako. Hakuna mambo ya kuacha mioyo hapo ama kuacha mambo yote ambayo yataendelea kwa muda mrefu. Ile ni biashara, unakuja, unamaliza biashara yako, unaenda kwako. In fact, mimi ile kitu naweza sema, hawa wauza ngono wameokoa nyumba za watu na boma za watu kwa miaka mingi sana. Ni vile hatutaki kusema kwa sababu na nitathibitisha, mimi sina uoga wa kuthibitisha kwa sababu wewe ni bibi yangu, tuko pale nyumbani, umeninunia, umeninyima haki yangu ya kimapenzi.
Kivipi? Itabidi uthibitishe. Ehe, kivipi? Naam.
Eh? Sasa badala ya niende nianze kufanya vitendo ambavyo vitafanya nishikwe kule nje, wacha niende kwa ule mtu wa biashara tu. Nikija nyumbani mimi nimekuja nimefurahi, wewe nuna tu. Baada ya wiki moja wiki mbili tutasikizana, tutaanza kuzungumza na sitakwambia vile nilifanya. Ndio nakwambia wanaokoa ndoa.
Sasa Sami, hebu badilisha gea sasa. Wewe ni mwanaume ambao unasema kwamba umenyimwa haki, sawa. Mimi ni mwanamke, mwanaume wangu ameninyima haki. Wewe kama mwanamume wangu unaweza niruhusu pia mimi niende kule nje nikatafuta wa biashara
Wewe mwenyewe hujaniruhusu. Sasa wewe mwenyewe ukienda huendi kwa kuruhusiwa.
vile ehe.
Ndio nasema at the end of the day hivi vitu vinafanyika. Unajua kile ambacho hunifurahisha ni vile sisi ukaa chini na kuwa na ile dhana ya kwamba hivi vitu havifanyiki. Na ndio kwa maana nilileta mswada wa kuwa kwa sasa swala la transactional sex, wacha nitumie kizungu niseme transactional sex, iko kwa kila mtu kwa sasa, kwa sababu hakuna mapenzi yanayofanyika saa hii bila kubadilishana kitu.
Naam.
Na unapata, unajua tutashika fimbo tuende tukawapiga wale watu ambao wako kwa biashara ya ngono, lakini kuna kitu kingine ambacho tunasahau. Kuna watu kama mimi for example, niko na mke wangu, niko na mpango wa kando wa tatu wanne, ninalipa nyumba mahali fulani, nalipa nyumba mahali fulani, mahali fulani. Same thing, sisi tunataka tu kukashifu wale ambao wamejitokeza, lakini kwa sasa tuna watu, ni vile kuna mtu amesema hapo kwa mtandao wa kijamii akasema kwamba inafanyika.
Kila mtu.
Ni kweli inafanyika, ni vile tu tunavaa ile kofia, ni kujifanya tunajifanya, hata tuambiane ukweli. Hii biashara ipo, tuheshimu wale ambao wameikubali, hao wenyewe wamejikubali wakasema tunaifanya, lakini tunaomba kwamba kwanza tutambuliwe, tupatiwe vitu ambavyo tunahitaji. Kama ni afya yetu iangaliwe, kama ni maswala yote ambayo serikali inafaa kuangazia iangazie. Lakini ukiangalia ati mambo ya kubadilishana pesa, kubadilishana vitu, fea tumezimeliwa dada yangu.
Mmepeana fea zimeliwa sana. Lakini hebu turudie hili swali la unyanyapaa kwa sababu hapo ndio kuna tatizo kubwa, na nimeona Onesmus akizungumza, anazungumza mpaka kidogo machozi yamtoke. Tufanyeje? Kwa sababu sawa unyanyapaa uko na kuna watu wengine ambao hawatakubali kabisa hii biashara. Tufanyeje ndio tusiweze kuwapura mawe, na pia wao wakija katika runinga ama katika vyombo vya habari kuzungumza wasijifunike.
Yeah. Yeah. Yep. Wacha niseme ndio tuweze kumaliza unyanyapaa ni kazi ya makundi mengi, sio kazi ya mtu mmoja. Ndio kuna ile role ya sex workers wako na part yao, nitaeleza hivi karibuni, na kuna pia kuna ile role ya Wizara ya Afya, NASCOP, kuweza kuweka mikakati ambayo inaruhusu ama inawezesha watu wote kwa kiusawa kuweza kuenda na kupata matibabu.
Naam.
Ukiangazia nilikuwa hapo awali nimezungumzia mambo ya polisi kwa mfano, na pia Kuna role pia ya wanaume, sababu ukiangazia masuala ya violence kwa sex workers, basi ni akina nani wanawaviolate kwa wingi? Utapata kwamba wanaume, sisi tuko katika hiyo list. Na kwa hivyo kuweza kumaliza unyanyapaa ni kazi ya jamii yote mzima. Nikiangalia kama mimi kazi yangu, nianzie kwa upande wa wizara. Kama niko na hospitali, ni wangapi ambao wameweza kuelimishwa kuhusu mambo ya sex workers na kuweza kupeana huduma ambazo zisizo na unyanyapaa katika hiki kikundi, ili tukienda pale basi sex workers wakifika basi wanaweza kupata ile huduma walitaka kupata bila kujiuliza mimi ni sex worker, mimi sio sex worker. Cha pili, ukija kwa departments zingine ambazo zinahusika, kama ni NGOs kama sisi, tukipeana huduma katika zile kliniki zetu, wale wa huko ndani, je, tumewaelimisha ili waweze kupeana huduma ambazo zisizo na unyanyapaa? Nikija pale na hata kama vile Sama amesema, kama nimeiba basi wa mtu na unajua kwa hiki kikundi hata kama ukisema nimeiba, ninalete huyo mtu pia anaweza kupata huduma za afya. Na wengine kama wanawake wengine utapata ni vingumu kuchukua mtu mwanaume kumwambia twende basi tukaingie katika hospitali tuangazie hayo maswala.
Haya. Shikilia hiyo hoja Bwana Onesmus. Mtazamaji, mbona tuandike kwa mate na wino upo. Tukirudi kutoka mapumzikoni itakuwa ninazungumza naye Caroline Njoroge, huu ni mratibu katika shirika la KESWA. Sasa hapa ndio tutaona kama Sami alichokuwa anakisema ni ukweli au la. Wacha Caroline atakuwa anazungumza nasi, lakini kwa sasa mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi.
Have you thought of saving for your retirement? Well, Tower Sacco is giving you an opportunity to save and create wealth with their Stopgap account. Your savings will attract good interest returns per annum, which will be plowed back to your account. Tower Sacco, a basket for all your financial needs.
Every Saturday from 11 to 1 p.m. Keep it locked, keep it loyal. Be watching Teen Republic.
Sukari, sugar, sukari.
You make me fall in love.
Cheza, cheza, cheza mama we cheza.
Teen Republic in association with Fanta.
We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
The backbone of any country is the health and wellness of its people.
Clinical excellence is the way you manage your patient when they come to you.
That comes through education and training, teaching our health workers what are the common signs and symptoms of breast cancer. How do we then get them to identify and refer appropriately?
But we also need affordability. We need NHIF for all.
Because when the health of a nation is compromised, it doesn't matter what else we are doing right.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Na mtazamaji, nakwambia tayari studioni hapa kumepamba moto, mdahalo unazidi kuwaka moto, lakini kama nilivyokujuza, nikirudi nitakuwa naungana naye Bi Caroline Njoroge, mratibu katika shirika la KESWA. Caroline amefika, Sami na Onesmus wakafurahi. Caroline, karibu katika mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa. Moja kwa moja Caroline, wewe upo ndani tena ndani katika hii biashara ya ngono, imekuwa vipi?
Nashukuru.
Kwa biashara yangu ya ambayo ninafanya, ambayo ni biashara ya ngono, kwa sasa hivi naweza sema ya kuwa imekuwa na changamoto hapa kule, manake kumekuwa kuna mambo tofauti tofauti, kama kuna vile misimu pia imebadilika, climate change ina affect kazi yangu pia kama vile inavyo affect zile kazi zingine. Na pia ambapo pandemic ya corona ilipokuja pia imekuja ikaweza kuathiri kazi pia. Lakini pia vile vile hatuwezi sema pia ninalalamika sana. Kuna vile pia nimeweza kupata mapato kutokana na biashara yangu na nang'ang'ana kama vile Mkenya mwingine yeyote anavyofanya ili kupata kipato chake.
Hapo kwa kusema kwamba huwezi lalamika sana, tulipotanguliza mdahalo wetu tumesema kwamba hii biashara imekuwepo tangia enzi za kitambo na bado inaonekana kuwa itakuwepo. Caroline, kwa siku ni kama mnatengeneza pesa ngapi?
Katika biashara yangu ina kipato tofauti tofauti kulingana na siku ilivyo. Yaani naweza linganisha biashara yangu kama mfanyakazi wa kawaida ambaye anayetoka kufanya kazi. Manake kwa siku ambayo iko mzuri kabisa naweza pata kuanzia shilingi 10,000 kwenda juu. Na pia kuna siku ambazo inategemea pia na mteja ambaye nilio naye. Kuna wateja wale ambao ni wateja rasmi ambao wakija wanajua biashara yangu naifanyia kwa shilingi ngapi na wanatarajia kutumia kama pesa ngapi. So pia inategemea kwa kipato ambacho unapata. Si kila wakati iko standard. Unaweza pata 10,000, unaweza pata 50,000, unaweza pata 100,000, unaweza pata hata 1,000.
Naam. Hapo kwa biashara rasmi ama mteja rasmi utakuwa unatueleza mengi kuhusiana na hilo. Lakini Caroline, tu kwa manufaa ya mtazamaji wangu wa NTV Sasa, hii biashara umefanya kwa miaka mingapi?
Katika hii biashara nilianza nikiwa msichana mchanga, ambapo nilipokuwa na miaka 14 nilikuwa nimeanza kufanya biashara yangu, manake mimi ni mkazi ambaye amelelewa Nairobi, nimezaliwa na kulelewa hapa Nairobi, hapa chini Kirinyaga Road. Kwa hivyo biashara yangu nimeifanya tangia miaka 14 mpaka sasa, ambapo ni kama miaka 13.
Naam. Caroline, usichoke, usichoke mate, utakuwa unapiga maji kidogo lakini
Siwezi choka. Unajua biashara yangu inanihusisha mimi kuongea sana. Yaani skills zangu za kufanya za kupata pesa ni kuwa ambaye naweza zungumza vizuri na wateja.
Ehe. Haya. Sasa hapo kwa kuwa ulianza hii biashara ukiwa na miaka 14, tayari hapo ulikuwa mtoto mdogo, lakini hebu tueleze kwa kina kabisa kilichokushinikiza wewe kama msichana mdogo wa miaka 14 kujiingiza katika hii biashara ilikuwa ni lipi? Na labda pia Caroline, kwa upana unaweza tuambia wasichana wengi ambao wamejipata katika hii biashara ni kipi haswa ambacho kinawashinikiza?
Kwanza kabisa biashara ya kuuza ngono ni biashara ambayo wakati unapoanza ni biashara ambayo inakukimu kimaisha. Kwanza kabisa ni kwa sababu ni biashara ambayo iko na demand, ambayo ni biashara ambayo pia haihitaji capital yeyote. Ni biashara pia ambayo wateja wake hawakosi kabisa. So naweza sema nilipoanza nikiwa msichana mdogo, nilikuwa siwezi kupata kazi mahali popote katika ule umri wangu na singeweza kuajiriwa mahali popote, lakini hii ni biashara ambayo iliweza kunipatia ile stability ya mimi kuweza kujisimamisha na maanake ni biashara ambayo nilianza kuifanya ili niweze kupata kipato cha kuweza kuishi peke yangu.
Lakini katika miaka 14 Caroline, ulikuwa unatafuta kazi, kwa nini? Bado wewe ni mtoto?
Nilikuwa natafuta kazi manake tukiangalia katika maisha ambayo tunaishi wakati ule nilikuwa nimewapoteza wazazi wangu, kwa hivyo sikukuwa na mtu yote wa kuishi naye hapa jijini Nairobi. Na pia hapa jijini Nairobi nilihitaji kula, kuishi, kuvaa, na ni vitu ambavyo singevipata kwa bure. Kwa hivyo ilibidi nitafute biashara ambayo ningeweza kufanya.
Nitakuwa narudi kwako tuambie kama unajuta ama hujuti, lakini Sami, umeweza kusikia biashara alianza akiwa na miaka 14. Umetangamana sana na kina mama na wasichana. Je, sababu hizi ambazo Caroline anapeana ni mojawapo ya zile sababu ambazo unakutana nazo?
Ndio hizo, na ni sababu ambazo pia nilikuwa nishazizungumzia, kwa sababu napata wakati mwingi mtu ambaye anaingia kwenye biashara hii haingii kwenye biashara hii kwa sababu anataka. Ni umejaribu kila kitu kingine, Umefinywa kwenye kona, na kama alivyosema Caroline, hii biashara haihitaji capital, hauhitaji nije kwako nikwambie niazime shilingi 10,000, shilingi 20,000, nataka kuanzisha biashara fulani. Hapana. Na pengine kitu ambacho hajasema ni changamoto, pengine ni kujua ni wapi pengine utaenda kuanza biashara yenyewe, mahali ambapo hautapata madhara yoyote, kwa sababu sio kila mtu ambaye anatafuta hawa kina dada ana nia nzuri. Kuna wengine ambao wana nia mbaya, na pia tumezisikia kesi nyingi sana za wauza ngono ambao pengine alikuwa mahali, alipatikana mahali barabarani, akachukuliwa na mteja, alafu kisha baada ya siku mbili siku tatu napata yule mtu ametupwa barabarani, amefariki ama amebakwa akawachwa. Kuna visa vingi sana kama hivyo. Kwa hivyo niseme kwa Caroline pia ni vizuri kwamba hakuenda mahali ambapo alipata madhara haya, na ni jukumu la serikali na pia polisi kuwalinda kila mtu. Na ukiangalia Bill of Rights ambayo tuko nayo nchini, kuna zile vitu ambazo ziko pale ndani ambazo zimezingatiwa na ambazo hata niwe mhalifu, lazima serikali, lazima kila mtu ambaye yuko kwa sheria aweze kuangalia rights zangu ama haki zangu kama Mkenya, kama mwananchi, kama mlipa ushuru, kama mkaazi wa nchi hii.
Onesmus, ukiwa kama mshauri, msichana mdogo wa miaka 14 aje kwako akwambie yeye anafanya biashara ya kuuza ngono, huwa mnachukua jukumu lipi? Labda mtampatia zile kondomu ama mtamzuia?
Nikijibu hiyo swali ni muhimu kwanza niseme kwa ile guidelines ya kupeana huduma za afya kwa sex workers, ukija kwa centers zetu na wewe uko chini ya miaka 18, tunakuchukulia kwanza kama mtoto. Yeah. Kwa hivyo utaweza kupatanishwa na mshauri ili aweze kuelewa wewe unafanya hii kazi kwa nini. Ni kwamba huwezi kujimudu kimaisha ama kuna sababu zingine. Na tukishaweza huyo mshauri akiweza kujua, basi kuna zile referral services ambazo tutaweza kurefer. Kwa mfano mtoto kama anafanya hiyo kazi kwa sababu hakuwa na nyingine la kufanya, ataweza kupewa referral kwa mfano to the simplest, aende kwa children's home aweze kuangalia jinsi anaweza kusaidika kutoka pale. Nikiangalia katika huu wakati wa COVID-19, katika LVCT ilifika wakati ikabidi tuweze kuchangisha pesa za kununulia wale ambao ni watoto chakula, kwa sababu wamekuja, ndio wamekuja kupata huduma, lakini nakwambia hata kufika hapa ilikuwa ni shida na sijaweza kukula kitu siku mzima. So inafika wakati tunasema hata sisi ni binadamu, tufanye nini? Tutafute wahisani wale ambao wanaweza, wapatiane chenye wanaweza ili kuweza kusaidia hawa watoto.
Naam.
Na niseme ukija ukiwa 15 years and above, kuna hiyo ya 14 years. Kwa 14 years hiyo tutafanya tu referral. Ukija 15 years and above tutaweza kushauriana na kunazo huduma ambazo utaweza kupata katika centers zetu.
Naam. Caroline, nikija kwako, katika miaka hiyo ya 14 ulienda ukaanza kufanya hii biashara, labda ulikutana na wahisani wowote ama washauri wowote ambao walikuambia jamani, mamii, hii biashara usifanye, fanya hiki ama nitakupeleka shule?
Kusema ukweli, wakati nilipoanza hii biashara sikukutana na mhisani wowote, na kama vile Sami ambavyo amesema ni kuwa wakati nilipokuwa msichana mdogo nilikuwa ninakutana na changamoto za aina nyingi. Manake utapata kuna ule mtu ambaye anataka kutake advantage. Manake katika umri wangu sina uwezo wa kuchagua ni lipi ambalo yani ule client ambaye ninaenda kukutana na yeye, sina uwezo wa kumwambia hili hauwezi ukafanya, hili ambalo unaweza kufanya kwa wakati ule. Si kama vile sasa mimi niko na negotiation powers, ninaweza decide mahali ambapo nitaenda ama mahali ambapo sitaenda. So unapata kuwa wakati ule nilikuwa nakutana na kuna wale client wazuri na pia kuna wale client ambao wana dhulma, na pia unapata hata ukidhulumiwa, awe ni client ambao umekutana na yeye, wakati mwingine hataki kutumia protection, hauna uwezo wowote wa kumzuia yeye kutumia protection, inabidi anakudhulumu wewe.
Na ukipata pia amekupiga, huwezi kwenda police station kwenda kuripoti, manake pale kwenye polisi ukifika unaambiwa wewe ambaye unafanya kazi ya ukahaba, nani alikuambia ukahaba ni halali Kenya? Usikuja kushtaki kuwa kwamba umepigwa, unafaa kupigwa na ufukuzwe. Yaani unapata hakuna mahali ambapo unaweza egemea. So zile dhulma zinaendelea, mahali ambapo unafikiria unaweza saidiwa na msaada wa kukuwa protected, ni hapo ambapo unadhulumiwa tena zaidi. Na so ndio maanake unapata ya kuwa wakati mwingine katika kazi ya kuuza ngono, dhulma ambazo wauza ngono wanazopitia, unapata hakuna mtu ambaye anaweza kuzishughulikia. Hakuna mahali popote zinaenda. Ndio unapata kuwa kuna sex workers ambao wanauawa, hakuna mtu yeyote ambaye anachukuliwa hatua, hakuna mtu yeyote ambaye anashikwa, hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika. Kwa sababu gani?
Caroline, Naam.
Kwa sababu ni kuwa watu wameamini ya kuwa kazi ya kuuza ngono si kazi kama ile kazi nyingine ambayo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo, kwa sababu ya zile sheria ambazo zimewekwa, sana sana sheria za manispaa. Kuna hizi sheria za manispaa ambazo zinasema ya kuwa watu wakiunganika mahali pamoja wanachafua jiji, wanafaa kuondolewa. So unapata hata wale polisi wa kanjo wana take advantage for that. Hiyo bylaw wanaitumia pia kudhulumu wauza ngono ambao wanauza hapa jijini.
Naam. Shikilia tu hapo Caroline, tutakuwa tunarudi kwako pamoja na Sami na vile vile Bwana Onesmus. Lakini kwa sasa mtazamaji, ningependa tu tupitie baadhi ya zile takwimu ambazo tumeweza kuzikusanya ndani ya NTV Sasa, na nikujuza tu mtazamaji kwamba Kenya imeorodheshwa kuwa nambari 5 kwa mataifa yaliyo na biashara ya kuuza ngono. Na vile vile mwaka 2020 hadi sasa mwaka 2021 Kenya iko na takriban wauzaji ngono 100,300 na Nairobi ikiwa na wauzaji ngono zaidi ya 20,000. Na vile vile mwaka 2020 zaidi ya watu 50 walilazimishwa kuwekwa katika karantini ya lazima hapa jijini Nairobi pale ambapo korona iliweza kupiga mwamba. Tutakuwa tunazungumza na Caroline atujuze mengi kuhusiana na hii swala la karantini na pia kafyu ya korona. Na mtazamaji, tukiangazia takwimu zaidi ni kwamba 30% ya wauzaji ngono wanaugua virusi vya ukimwi. Bwana Onesmus alikuwa amegusia hilo swala. Na vile vile mtazamaji, tukishuka kidogo, mwaka 2008 44% ya wanawake waliweza kuambukizwa virusi vya ukimwi. Hawa ni wanawake ambao walijitosa katika hii tasnia ama niseme ni biashara ya kuuza ngono, na mwaka 2017 idadi hiyo ikaweza kushuka ikagonga 12%. Sasa sijui ni kama waliweza kutambua kwamba ni vyema kuangaliwa. Bwana Onesmus, utakuwa unatujuza hiyo. Na mwaka 2015 86% waliweza kupimwa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ina maana kwamba walitambua umuhimu wa kupimwa virusi vya ukimwi, Bwana Onesmus.
Kweli kabisa. Ukiangalia access to health services ama HIV services, ukilinganisha baadhi ya makundi, basi utapata kwamba sex workers ama wanawake wanakuja kwa hospitali zaidi kuliko their counterparts wanaume. Hiyo ni swala la ukweli.
Na nipo hapo sasa Caroline, wanaume sasa wameingililia hii biashara yenu, inakuwa vipi? Wanaume wako wengi wamejificha ama wanawake ndio bado mko wengi? Na kwa nini hawa wanaume wameingia katika hii biashara?
Okay. Hapo kwa takwimu we
Statistics, takwimu.
Takwimu.
Inaeleweka.
Kiswahili sio mdomo changu. Okay, hapo kwa takwimu naweza sema ya kuwa si kuwa ya kuwa ati tumekuwa na wanaume wengi ama wanawake wamekuwa wengi, lakini pia ni kuwa yani kila mtu anajaribu kutafuta riziki. Tunaishi katika wakati mgumu na tunajua ya kuwa hakuna mahali ambapo sheria yetu ya Kenya ambapo inasema mtu asifanye kazi ambayo amechagua, ila mradi tu inampatia mkate mezani pake, unaruhusiwa kufanya kazi ambayo unaipenda.
Kwa hiyo mimi sijaonelea kama ni competition wakati tunapata wanaume wanapotuunga katika biashara yetu.
Naam. Haya, naona mwelekezi ananijuza kwamba muda unazidi kutupatia kisogo, lakini maswali yanazidi kumiminika. Caroline, watu wangependa kujua hawa wateja wenu huwa ni wa tabaka gani? Wengi wao ni kina Sami ama ni kina nani?
Kusema ukweli, wateja wanatoka katika tabaka zote. Hakuna cha kusema ati mteja wangu ni mtu ambaye anavuta mkokoteni, mteja wangu ni mtu ambaye anafanya kama daktari. Wateja ni wana cut across.
Lakini ulikuwa umesema kwamba kila mteja ako na bei yake. Sasa naona ndio maana hapa Wakenya wanauliza wanatoka tabaka gani. Na vile vile pia kabla hatujamaliza, Caroline, tungependa kujua wewe kama mwanamke unajutia kufanya hii biashara?
Sijuti kabisa kufanya hii biashara, manake ni biashara ambayo ninaifanya kutoka ndani ya moyo wangu, ambayo inanipa riziki na kipato changu cha kila siku.
Kuna wasichana wadogo ambao wanakutazama wewe kama kioo. Sasa unaona ni kwamba labda umwelekeza katika njia sawa?
Kilicho cha msingi ni kuwa hao wasichana wadogo ambao wananitazama na wangeniangalia waone kuwa wangependa kufanya kazi kama yangu, ni kuwa ya kwamba ningependa kuwaambia kila kazi ina changamoto zake, na pia wasichana wanahitaji kuelewa kuwa pia kuna njia za kujikinga kutokana na maradhi ambapo unaingia katika kila kazi. Yaani kila biashara, kila kampuni inakuanga na ile risk management ya kazi. Kwanza wanafaa kujua ukikuja kwenye kazi hii ukuwe kuwa unaweza kujikinga, utakutana na mabaya, na pia ujue na haki zako pia. Una haki gani kama Mkenya? Usikuje kwenye kazi ambayo unaingia lakini we mwenyewe haujielewi kama una haki kama Mkenya, ili utakuwa ukipata dhulma ambazo hakuna mtu ambaye ataweza kukusaidia nazo.
Haya, swali la mwisho kabisa, na hili ulijibu kwa sekunde moja. Kuna watu ambao wanauliza, jamani, kuna ambao wanafanya hizi biashara za ngono na vile vile wako na familia, yani mme na mke,
Ndiyo, kuuza ngono ni kazi kama kazi ile nyingine. Kama vile unavyopata daktari ana mke na anafanya kazi ya udaktari, pia muuza ngono ana mme na anafanya kazi ya kuuza ngono.
na labda sasa mme pia anajua kwa mke wake anauza ngono.
Manake yale ni makubaliano kuwa tunaleta mkate mezani.
Haya jamani, mtazamaji, mimi siongezi sipunguzi. Caroline amesema ni makubaliano kwamba tunaleta mkate nyumbani, lakini hapa namuona Solomon Maringa anasema jamani, hii kazi wanafaa wakate ushuru kwa sababu wanapata pesa nyingi. Hapa katika mitandao maoni yanazidi kutetemeka ama yanazidi kutitimika mengi sana. Namuona nani mwingine, Elfas Odhiambo anasema hii kazi inapeleka nchi yetu chini kwa sababu ukimwi unazidi kuongezeka. Alafu kuna mwingine anasema jamani, watengeneze programu kwa sababu tunawatafuta sana na hatutaki kuonekana barabarani tukiwafuata, ile programu itakuwa imetusaidia. Na mwingine anasema kwamba mimi ndoa yangu iliweza kuvurugika, lakini pale ambapo niliweza kupatana na mmoja, basi kila kitu katika ndoa yangu ikakuwa ni shwari. Sami Moraya, Onesmus, karibuni sana katika, asanteni sana kwa kuungana nasi katika mdahalo wetu ndani ya NTV na vile vile Caroline. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Najua ungependa sana tuongeze, lakini muda haujaturuhusu. Tukutane.